Huyu ndugu yetu mwingine auliza, ikiwa niko na janaba na niko na haidhi, sasa nataka kuoga, je, nafaa kuoga zote kwa mara moja? Nafaa kuoga janaba na nikaoga na haidhi? Hapa kwanza wengi wanaweza kuuliza kwamba kwani inakuwaje upate janaba siku za haidhi? Mwanamke akiwa na haidhi afaa kupata janaba? Haifai, kwa sababu ukiwa na haidhi ni haramu kuingiliwa. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wakati wanapokuwa na haidhi, yani msiwaingilie, sio muwaepuke mwende mkalale nje, la, waepukeni wanawake siku za haidhi, epukeni kufanya jimaa. Lakini mambo mengine yote inafaa kufanya na mke wako wakati anapokuwa na haidhi, isipokuwa aljimaa. Isna'u kulla shay'in illa aljimaa, fanyeni kila kitu isipokuwa jimaa. Kwa hiyo kwa kuwa jimaa ni haramu, na ile mipaka ambayo kwamba ya kupelekea wewe katika jimaa nayo pia imeharamishwa, mimbabi ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Kwa hiyo ndio kaambiwa ni haramu mwanamke wakati anapokuwa katika haidhi, alistimta'u bima baina surati warukba, ni haramu mwanamke akiwa katika haidhi kustarehe na yeye baina ya kitovu na magoti, kwa sababu kitovu ndio chini kuna alfarji na magoti ndio juu kuna alfarji. Kwa hiyo hiyo mipaka epukeni, hizo ndio red lines, hizo ndizo laini nyekundu. Lakini kitu kingine chote, kiungo chote cha mwanamke, hata sikio lake ukitaka starehe nalo, lakini hapo baina surati wa rukba ndio ukimbie. Kwa hiyo ikiwa mwanamke wakati wa haidhi hairuhusiwi kufanya jimaa, sasa inakuwaje upate janaba na uwe na haidhi? Tutasema naam, inawezekana wakati mwanamke yuko katika tohara na mmefanya tendo lenu la ndoa, ukimaliza tu mwanamke haidhi imefanya nini? Imeanguka. So hapo amekuwa na janaba na haidhi imempata, utamwambia aende akaoge janaba akae na haidhi? La. Inapokuwa mwanamke amemaliza tendo la ndoa na amepata haidhi, haambiwi nenda kakoge janaba, la, atabaki vile vile, kwa sababu kuoga janaba kwake na kutokuoga kote ni sawa sawa, kwa sababu enda kuoga janaba ili upate kuwa tohara uweze kufanya ibada. Lakini huyu hata hakaoga janaba hawezi kufanya ibada kwa sababu yuko katika nini? Katika haidhi. Sasa huyu atakaa haidhi ikimalizika ataoga zote mbili. Kwa hiyo jibu la huyu ndugu yetu ni kwamba unaweza kuoga janaba pamoja na haidhi zote kwa mara moja. Na je, utatia nia ya janaba kisha utie nia ya haidhi? Naam. Ukitaka utatia nia ya janaba na utie na nia ya haidhi, utie na nia ya nifasi, utie na nia kila kitu, lakini haiendi hivyo. Wewe kama tulivyosema, nuia kuoga josho la lazima, nawaitu alghusla alwajib, au nanuia kuondosha hadathi kubwa. Janaba ni hadathi kubwa, haidhi ni hadathi kubwa, nifasi ni hadathi kubwa, zote hizo ni hadathi kubwa. Kwa hiyo anaweza kunuia nia moja peke yake na atapata zote. Nuia nawait alghusl alwajib, na nuia kuoga josho la lazima. Ukinuia kuoga josho la lazima itakuwa imetosha, kwa sababu janaba ni lazima, haidhi ni lazima, nifasi ni lazima. Haya maneno amesema sahibu Zubad. Wa innawa fardan wa naflan hasala au fabikullin mithlahu tahassala. Anasema mwenye kuoga, innawa fardan wa naflan hasala, mwenye kuoga katika hilo hilo josho moja, ukinuia kuoga wajib na hapo hapo ukanuia kuoga sunna, zote mbili ufanya nini? Upatikaniwa. Kwa mfano, Lailatul Jumaa umelala na mke wako, ukiamka asubuhi wataka kwenda kuoga janaba, na ni sunna kuoga ghuslul Jumaa, si ndio? Ni sunna kuoga ghuslul Jumaa. Sasa utaingia choni uoge janaba kwanza, utoke ujipanguse maji, kisha uingie uoge josho la sunna. La, huo ni ukalulu la ni ujahili, ufanye hivyo. Anasema wa inna wa fardan wa naflan hasala, lau utanuia katika kuoga kwako, unuie kuoga faradhi na unuie kuoga sunna, hasala, zote mbili zitapatikaniwa. Kwa hiyo utatia nia nawaitu ghusla aljanaba wa sunnat aljum'a, au nawaitu ghusla aljanaba wa ghusla aljum'a, na kama una na zingine na zingine na zingine, kwa sababu saa nyingine majosho kadhaa kadhaa yapambana, kama hizo za Wajib na za sunna zote zaweza kupambana kwa mara moja. Au fabikullin mithlahu tahassala, au zote mbili mfano wake utapata. Zote mbili, wajib na fardhi, wajib mfano wake na sunna mfano wake. Hii ghusla ya wajib ina mwenzake mwingine wajib na nyingine na nyingine. Lau utanuia wajib zote kwa mara moja zitapatikaniwa. Au sunna, unuie sunna ya Jumaa, unuie sunna al-ijtimaa, unuie sunna kadha wa kadha, sunna zote ambazo kwamba ziko kwa pamoja, ambazo kwamba unataka kuzioga, wafanya nini? Utazipata kwa pamoja. Kwa hiyo tumwambia ndugu yetu kwamba ukiwa una janaba na una haidhi, unatosha kuoga mara moja zote kwa nia moja. Ukitaka utanuia kwamba nanuia kuoga josho la wajib, zote zitatoka. Au zitaje pia, nanuia kuoga janaba, nanuia kuoga na nini na haidhi, na nia mahala yake ni wapi? Ni moyoni. Hakadha. Wallahu wa rasuluhu a'lam.